Pia napenda kuwashukuru Kamishna wa Kazi kwa kumtuma mwakilishi, Katibu Mkuu wa COTU, watendaji wa COTU wa kanda, viongozi na wajumbe wa COTU T tawi la TASAC, management ya TASAC kwa ushiriki wenu katika uzinduzi huu wa baraza la wafanyakazi wa TASAC. Baraza hili la wafanyakazi ndilo jukwaa la kisheria la majadiliano ya pamoja kati ya viongozi na watumishi katika utumishi wa umma kuhusu wajibu na maslahi ya watumishi. Uundaji wa baraza la wafanyakazi wa TASAC ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la mwaka 1970 na sheria ya ajira ya mahusiano ya kazini namba 6 ya mwaka 2004 kifungu cha 73 kwenye mabano 1 mpaka 3 kinachoeleza juu ya kutekeleza sera ya kuwashirikisha wafanyakazi katika uongozi wa pamoja. Pia baraza hili litakutana kwa mujibu wa sheria ya majadiliano pamoja na utumishi wa umma namba 19 ya mwaka 2003. Baraza hili ni chombo cha kuendesha mshikamano wa wafanyakazi wote na kuhakiki haki za msingi za mtumishi kama vile kupandishwa cheo kwa wakati unaostahili, kuchukua likizo ya mwaka kwa mujibu wa masharti ya ajira, kuwapatia mafunzo ya kuendeleza taaluma zao na haki nyingine za wafanyakazi zinazosimamiwa bila upendeleo. Mfanyakazi ambaye anatimiziwa matakwa yake kama ipasavyo na mwenye uelewa wa majukumu kama eneo lake la kazi hurahisisha utendaji wa kiongozi wake na husaidia kuleta ufanisi mkubwa wa utendaji wa shirika na kunufaisha jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, napenda nitumie fursa hii kusisitiza mambo machache ambayo nafikiri ni muhimu kwa sisi viongozi wa baraza kuyazingatia. Kwanza, uwajibikaji. Hii ni nguzo kuu ya mafanikio katika mahali popote pa kazi. Hivyo viongozi na wajumbe mnaowakilisha wafanyakazi wote, hatuna budi kuwa na mfano katika kuwajibisha mahali pa kazi. Pili, kuwasikiliza na kuwashirikisha wafanyakazi. Viongozi wote tuwasikilize, tutoe ushirikiano mkubwa kwa watumishi tunaowaongoza ili kupunguza na kuondoa kabisa migogoro ya waajiri na wafanyakazi mahala pa kazi. Nia ya viongozi ni kuhakikisha tunashirikiana masuala yote ya maendeleo na changamoto za wafanyakazi kwa masharti, kwa amani na kujenga mahusiano mazuri yatakayoongeza tija na kudumisha nidhamu kazini na kuongeza ari ya wafanyakazi kuwahudumia wateja kwa kuwapa huduma bora, salama kwa wakati.